Ibada na heshima anastahili Bwana wa majeshi. Hushakatayarabu ritadababarabos rushadabakasi. Haleluya, haleluya. Ibada ya moyo wangu Bwana na kutolea, heshima ya hali ya juu Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu Bwana na kutolea, heshima ya hali ya juu Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu Bwana na kutolea, heshima ya hali ya juu Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu Bwana na kutolea, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Yesu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. I worship you, my God. I worship you, my God. I worship you, my God. Mtakatifu. You are holy, you are holy, you are holy, my God. Mtakatifu ni wewe Bwana, unastahili. Mtakatifu unastahili Bwana. Rekayabose. Na kuabudu. Oh! My God, I worship you, my God. Kama unaabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mpe Bwana ibada, mpe Bwana ibada, mwadhimishe Bwana anastahili. Rekabaraboseriyataya yetarabababababekokataye rekarabababaraboseriada rekataye rerererebose rekataya reketeyerebose yakerebosaria setereraba yekereboborobosaria yekerebosaria rararaba enderezesayarababababa shekaria satayarababa yakarababababababa enderezetoyorebose yakerebesaria satayaraba enderebosaria satayarabose rekoyeserebasaria zale repayarababarabosa katayarababa osekerebosaria sate ekarababarabosaria yaterebosaria satayaraba rekotayarababa rekosaria sare ekaraparabaseketa repoka sirisatayaraba Bila vyombo na kuabudu.
Na kuabudu, na kuabudu,
Kanisa, mwambie na kuabudu Bwana. Mwanakondoo wa Mungu umestahili.
na kuabudu.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, ushikaye maagano na rehema na watumishi wako vizazi na vizazi. Sifa hizi na heshima hii ni yako, e Bwana. Umetukuka Mwokozi, wewe ndiye sababu ya uhai wetu, wewe ndiye sababu ya sisi kuwekwa mahali hapa Mungu, kwa pendo lisilo la kawaida na kwa neema isiyo ya kawaida umetuweka siku hii ya leo ya tarehe 25 ya mwezi wa kwanza 2026 kwa kusudi lako, e Bwana. Nasi kwa unyenyekevu mkubwa tunanyenyekea mbele za uso wako saa hii ili kusikia neno lako takatifu kutoka kwa mtumishi wako. Roho ya hekima na ya maarifa na ya ufunuo iwe juu yetu sisi sote katika mkutano huu, ili tupate kujua yaliyo mema uliyoyakusudia kwa ajili yetu asubuhi na mchana wa leo. Tunaliombea neno lako na kuliweka mikononi mwako sasa. Neno lako ambalo ni upanga unaokata kuwili, linaloweza kugawanya nafsi, mafuta na maji, lishuke sasa kwa ajili yetu ili tupate kupona na kuinuliwa kwa viwango vingine. Mwaka huu ni mwaka wa maono na utekelezaji. Jidhihirishe kwa ufunuo usio wa kawaida kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi ndani yetu mahali hapa kupitia mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaenda kunyamaza kimya mbele zako saa hii ili kusikia mausia yako, kama vile Mungu umesema mwenyewe ya kwamba neno lako halitakurudia bure, na mtu huyu ndiye utakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno lako. Kwa unyenyekevu mkubwa nasi tunaenda kunyamaza kimya mbele zako Mungu ili kusikia mausia yako. Pigia Yesu makofi yenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima, enzi na mamlaka na kushinda na nguvu zina yeye aliye juu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen, amen. Asante praise team. Naomba utulivu wa hali ya juu, kila mtu Biblia yake, notebook yake, kalamu yake, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unadaka kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yetu asubuhi na mchana wa leo. Mungu akubariki kiongozi wa ibada kwa maongozi mazuri, na watu wote ambao tumeendelea kushirikiana tangu ibada ya saa 1 na hata ibada ya muda huu. Mungu akubariki sana. Ni heshima yangu sasa nikukaribishe mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kusimama katika madhabahu hii, na sio mwingine ni baba yetu. Tafadhali sana simama pale ulipo, na wakati mtumishi wa Mungu anakuja mahali hapa. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa dakika hizi nataka tuende kwenye ujumbe wetu ambao tunaendelea nao, sehemu ya pili leo, maono na utekelezaji. Tuna kitabu chetu cha Ezekiel sura ile ya 37 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12 ambao tumekwisha kusoma, na tunaendelea katika sehemu ya pili, maono na utekelezaji. Katika Ezekiel 37 mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inazungumzia Ezekiel alipoonyeshwa maono. Tunaenda kipengele cha pili leo. Tunaenda kipengele cha pili. Biblia inasema Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akanileta chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Tunapozungumzia habari ya maono, tunazungumzia maono na utekelezaji. Mwaka elfu mbili na 26 ni mwaka wa maono na utekelezaji. Yaani sio tu kuona bali kuingia katika utekelezaji. Kwa wale ambao mnakumbuka tulijifunza hiyo Ezekieli habari ya mifupa, tunaangalia kipengele cha pili, vile ambavyo maono yanaonekana na yanafanya kazi. Kwanza, maono ni nini na utekelezaji ni nini? Maono ni taswira au mwelekeo wa baadaye, vitu ambavyo mtu anaviona kwa baadaye, ndio tunasema hayo ni maono. Maono yanakuwa katika sura ya namna hiyo. Unataka kufika mahali gani? Hayo ndio maono, kwamba kuna kitu umekiona na unataka ufike mahali fulani. Au maono ni kitu ambacho kinaonekana kabla hakijatokea. Kinaonekana kabla hakijatokea. Kile kitu bado hakijatokea, lakini kinakuwa kimeonekana, umekishiba, kinakuwa katika maisha yako. Unataka ufike mahali fulani kwa kitu ambacho kimeonekana kabla. Au maono ni mpango ulio na mwelekeo. Unaweza kuzungumzia maono kwamba ni mpango ambao una mwelekeo. Watu wana maono fulani, wana mpango fulani, wanataka waelekee wafike mahali fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia maono kwamba mwaka huu ni mwaka wa maono na utekelezaji, yani hatui tu na maono, tunaangalia kwamba kile ambacho tumekiona tunataka tukifikie. Mchungaji alifundisha juzi kanuni za Jumapili iliyopita, kanuni za kupokea sasa hayo maono. Unayachukuaje, unatii kiasi gani, hatua zinakwenda namna gani? Sasa tunaendelea katika maeneo ya jinsi hiyo hiyo. Narudia tena, maono ni taswira au mwelekeo wa baadaye. Kuna vitu unaviona baadaye viko mbele yako. Tutaangalia baadaye tofauti ya maono na ndoto kama muda utaruhusu, lakini maono hasa kawaida yanatofautiana sana na ndoto. Ndoto zinakuja mara kwa mara na watu wengi wanaota ndoto. Lakini kuna watu ambao wanaotaga ndoto, zile ndoto zinakuwa na tafsiri, yani Mungu anawapa kwa makusudi fulani, huwa inakuwa namna hiyo. Lakini kuna ndoto nyingine zinasema umechoka sana, au pia ukishiba sana, ukila paka kupitiliza unaweza ukaota ndoto nyingi. Ukiona unaota ndoto mifuko imejaa pesa alafu umejenga nyumba, ujue hiyo ulishiba sana jana yake. Kuna ndoto za namna hiyo, sababu ukiamka unaangalia kwenye mifuko hakuna pesa wala hakuna nyumba, ziko namna hiyo. Lakini kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu. Imeandikwa hivyo, Mungu alisema na watu kwa njia mbalimbali, kwa njia za ndoto, kwa njia za maono, kwa njia za njozi. Mke wangu ana neema sana ya kuota ndoto, alafu ananiambia nimeota ndoto ya namna hii. Sasa tunakaa, baadaye ile ndoto inatokea. Saa nyingine inachukua miaka mingi au siku nyingi, lakini baadaye inatokea, ananiambia unakumbuka nilikuambia. Mimi naotaga ndoto nyingi tu za vurugu vurugu tu. Naweza nikaota nahubiri, naweza nikaota nafungua maji yanamwagika. Sasa hizo nashindwa kuelewa haya maji yanamwagikia wapi. Na mimi nazitafsiri ni maji ya neno la Mungu yanayomwagika, yanakuwa namna hiyo. Sasa hizo naotaga mara kwa mara. Yeye anaga hivyo, yeye anaweza akakaa hata miezi mitatu hajaota. Sasa siku akiniambia bwana nimeota ndoto fulani hivi, nakaa chonjo. Nimeona hii ilikuwa hivi na hivi na hivi. Alafu ananiambia una tafsiri gani wewe? Anza kuiangalia, anasema hiyo ndoto yenyewe ngumu, hebu tusubiri. Lakini baadaye tunasubiri ile ndoto inatokea. Lakini maono ni tofauti. Maono kwanza, maono ni kwa Mungu. Mungu ndio mwenye maono. Sasa hiyo sio ndoto. Na yanakuja namna gani maono? Maono yanaweza yakaja kwa njia ya Mungu kusema na wewe waziwazi kabisa. Yaani waziwazi kabisa. Au ukiwa kwenye maombi, unaomba, wakati unaomba haiji kama ufunuo, inakuja kabisa vision kabisa, unasikia kabisa Bwana unatakiwa ufanye 1, 2, 3, au kuna jambo hili liko hivi na hivi. Hayo ndio maono. Hayo maono. Maono hayaji umelala. Ukilala ni njozi, ukilala ni ndoto. Maono yanakuja wazi kabisa, yani unafunuliwa, unaona wazi. Njia nyingine pia maono yanakuja kwa kutafakari. Unachukua labda neno la Mungu unakuwa unalitafakari, Mungu anakuletea maono sasa kwenye hilo neno, kwenye yale unaotafakari. Sasa unaona tunatofautiana kati ya maono na nini jamani? Na ndoto. Ndoto unalala, na hizo ndoto wanaweza wakaota watu wa Mungu na wanaweza wakaota hata watu wa mataifa, na zote zikawa sawa sawa. Yani zikatoa majibu yakawa sawa. Mfalme Farao hakuwa mtu wa Mungu. Alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini hakuwa ni mtu aliye muamini Mungu wa mbingu na nchi. Alikuwa ni mtu wa Mungu, si anayemwamini Mungu na nchi. Lakini aliota ndoto, akaona ng'ombe waliokonda na ng'ombe waliofanya nini? Walionenepa. Ana tafsiri, akawaita watu wake wakatafsiri, wakashindwa. Yusufu akaja akatafsiri ile ndoto. Huyu alikuwa ni mataifa. Nebukadreza aliota pia sanamu yenye kichwa cha dhahabu, shaba, tumbo nani fedha, miguu ya chuma, nyayo za chuma kilichochanganyikana na udongo. Huyu Nebukadreza alikuwa ni mataifa kabisa, lakini Daniel akapata neema ya kufunua ile ndoto kwamba ndoto iko hivi na hivi. Kwa hiyo ndoto zinaweza zikaotwa hata na wazee unaokaa nao, kwa sababu nimeota ndoto mwanangu, ninakuona wewe maisha yako yatakuwa ya baraka sana huko. Babake nani? Babake jina linanitoka bwana. Wilfred aliota ndoto akasema mtoto wake wewe utakuja kuwa una maendeleo makubwa sana. Kwa ni ndoto hizo, na kweli Wilfred anaendelea, ndoto zinafanya kazi. Kwa hiyo maono yenyewe ni tofauti. Tumeelewana jamani? Kwa sababu ya muda sitaki kukaa sana. Maono ni tofauti, lakini ndoto pia zinatokaga kwa Mungu, zinakuja. Kuna watu wana confuse kwenye ule mstari unasema wazee wataota ndoto, vijana wataona nini? Maono. Sasa wanasema mzee akileta taarifa na wewe mzee unatupa ndoto zako tu, wewe huwezi kuwa na maono. Ndoto zinaweza, hiyo ilikuwa ni maelezo ya jumla, lakini ndoto zinaweza zikaotwa na wazee, na wazee pia wanaweza wakapata maono. Kwa sababu Yusufu aliota ndoto akiwa na miaka 10 na ngapi? 17. Sio maono, ndoto. Aliona mganda wake umesimama, miganda wenzake imeinama. Mwanzo 37 ukianzia mstari wa 5 na kuendelea utakuta hizo habari. Alikuwa ni kijana. Yusufu hakuona maono, yeye aliota ndoto. Ila maono yake ni kwa wakati anatafakari sasa ndio akawa anaonyeshwa maono ya mambo yatakavyokuja. Hata Daniel aliona maono, lakini pia Daniel aliota ndoto. Akiwa kijana Daniel aliota ndoto. Kwa hiyo ndoto na maono yako namna hii. Sasa point tunayokwenda nayo 2026 ni maono na utekelezaji. Yaani maono hayatakuwa na maana kama hayaingii kwenye utekelezaji. Mungu anakuonyesha mambo mengi sana katika maisha yako ya kiroho, lakini shida ambayo naipata mimi na wewe ni kuingia kwenye utekelezaji. Sasa tunasema mwaka 2026 ni mwaka wa maono na nini? Na utekelezaji. Sasa ukiingia kwenye utekelezaji, yale maono sasa yanakuwa reality, yani yanakuwa halisi. Lakini ukiwa tu na maono tu, sasa mimi nina maono, mimi nina maono, lakini yale maono sasa uyaingizi kwenye nini? Kwenye utekelezaji, utabaki kiwango kile kile. Na Mungu hajatukusudia sisi tubaki kiwango kile kile. Mungu anataka tutoke hatua nyingine. Ndio maana nikasema hivi, unapopokea maono unaingia kwenye utekelezaji. Utekelezaji ni nini? Utekelezaji ni kuchukua hatua. Unaanza kuchukua hatua katika yale maono uliyoyaota, uliyoyaona. Naona ndio utekelezaji. Unapopokea maono usiairishe airishe. Acha mambo ya kuairisha airisha. Chukua hatua. Unapochukua hatua sasa, mpango wa Mungu ndio unakuja unaingia kutoka pale. Usipochukua hatua, maono yatabaki vile vile, hayana kazi katika maisha yako. Utekelezaji ni hatua za kivitendo. Tunaposema kuchukua hatua, maana yake ni hatua za nini? Za kivitendo. Unaingia katika utendaji. Unapoingia katika utendaji, unashangaa sasa Mungu anatimiza maono yako. Wilfred anataka awe na afikie kwenye ile ngazi ya uhasibu wa hali ya juu. Alikuwa ameyaona hayo maono. Lazima kuchukua hatua. Na hatua hizo sasa ni Google unakosoma, unajiendeleza sasa kutoka masters kuja PhD na kuendelea. Ndio unaingia kwenye utekelezaji. Sasa Mungu anakusaidia. Anakusaidia. Usipoingia kwenye utekelezaji utabaki tu uliona hiyo nafasi au hicho kiwango unachotaka kufika, hutafika pale. Kwa hiyo maono yanakuwa na nini? Na utekelezaji. Haleluya. Unasema kwa kweli na mimi nasikia Mungu amenijalia, mimi niko kwenye pharmacy, nimeajiriwa pale. Usisikitike kule kuajiriwa, fanya kazi ya kuajiriwa. Lakini unakuwa na mpango kwamba natamani Mungu na mimi nijiajiri, na mimi niajiri wengine. Sasa katika swala hilo kwa maono, utekelezaji wake unaanza kuupanga kwamba nitachukua hatua gani sasa. Ndio huyo sasa aweza kuchukua hatua na mume wake, wakaanza kutafuta wapi watapata eneo la kuwekea biashara yao. Certificate ni zipi zinazotajiwa kutakiwa, wakazifanyia mpango, wakazipata. Walipozipata wakakubaliwa na serikali, wakaweka sasa duka lao. Sasa hapo unaweza ukaanza na dawa chache, lakini haitakuwa hivyo.
Naona baadaye kile kitu kitakuwa, kwa sababu maono yanataka utekelezaji, na utekelezaji ni kuchukua hatua. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo bila kuchukua hatua ya utekelezaji utabaki pale pale, na unaweza kusema Mungu ana upendeleo. Nitakuonyesha mistari inayosema Mungu hana upendeleo. Nitakuonyesha tu. Nitakuonyesha mistari ambayo inasema Mungu hana nini? Hana upendeleo. Yaani hana upendeleo kabisa. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo katika mwaka huu 2026, utafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Utekelezaji unataka uwe na mambo ambayo unayarudia rudia. Yaani ukitaka utekeleze jambo uwe unalirudia rudia kila mara, kama ni kulisema au kulitamka. Na unakuwa unalirudia rudia lile jambo. Huo pia ni miongoni mwa mambo ya utekelezaji. Kuna utekelezaji huu wa imani tunasema. Sasa sitaki mimi tubaki pale. Unaona eh? Tunasema tunakunguta mavumbi ya mwaka 2000 na ngapi? Na 25. Tusibaki kwenye kunguta mavumbi kwa ishara za kuonyesha kwa nje. Hili ni tendo la kukunguta mavumbi kwa kuonyesha kwa nje, lakini tunatakiwa kuingia sasa kwenye hatua za nini? Za utekelezaji. Yaani hatuwezi kwa kunguta tu mavumbi tukakunguta alafu hatuna hatua za utekelezaji. Hayo mafundisho yanakuaga sio mazuri eh. Pokea gari, ninapokea. Pokea gari, unapokea. Pokea nyumba, unapokea. Nyumba haipokelewi. Naona eh? Haipokelewi. Kuna namna ya kufanya ili ujenge nyumba. Mguse jirani yako mwambie kuna namna ya kufanya ili ujenge nyumba. Naona eh? Sasa unaanza kuyaingiza hayo mambo kwenye utekelezaji kwamba sasa nimepokea kwa imani. Hilo ni tendo la imani. Lakini sasa nachukua hatua za utekelezaji. Sasa nianze hatua za utekelezaji. Nafanyaje sasa? Hapo sasa unaanza kufikiri. Mungu amekupa akili za kufikiri. Unaanza kufikiri. Unaanza kufikiri. Sasa kuna matendo ya imani, lakini kuna matendo ambayo sasa ni ya utekelezaji. Tunazunguka mji wa Tanga, tunazunguka, tunatembea huku tunaomba, Bwana fungua watu wa Tanga, Bwana fungua watu wa Tanga. Tunazunguka barabara ya kwanza, barabara ya pili mpaka barabara ya 21. Tukiachia hivyo, hatuwezi kumpa Mungu kazi, hatuwezi kumwajili Mungu akaanza kuwaokoa watu. Ninaeleweka ninachokizungumza eh? Lazima sisi sasa tuingie kwenye nini? Kwenye utekelezaji sasa, kuchukua hatua, tuwaone watu wa Tanga, tuzungumze nao habari njema za Mfalme Yesu Kristo. Tunaelewa eh? Unaona? Sasa watu wengi wanabakia pale pale, nimepokea, nimepokea kwa jina la Yesu. Anapokea kila ibada, anapokea kila ibada, anapokea. Mwambie hapana, sasa sitaki kupokea kila ibada, nataka niingie kwenye utekelezaji. Kwa mfano tuna ujumbe wetu wa mwaka, mifupa hii yaweza kuishi, wewe Bwana unajua. Kwa hiyo wewe kwenye akili zako, hayo ni maono ambayo yalionyeshwa Ezekiel, na wewe una vitu vyako vimekauka. Sasa unaanza kumwambia Mungu, unarudia kila mara, Mungu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Wewe Bwana unajua. Kwa hiyo unarudia rudia sasa ile mifupa ambayo unaiona kwenye maisha yako, mifupa gani ambayo imekauka? Mazunde, simama, njoo hapa rafiki yangu, njoo rafiki yangu, nampenda Mazunde sana. Leo amepiga rafiki yangu, alipokuwa naimba hapa niliona wivu. Nitamani tu nimbariki, nimpe kitu fulani bwana. Nataka tumuombee huyu ndugu. Alikuwa na mifupa fulani, alianza na hais. Na mimi nilihubiri hapa kanisani, akawa na haisi, nilimkuta anaendesha pikipiki. Nikamwambia hadhi yako sasa inatosha kwenye pikipiki. Baadaye akanunua haisi. Sasa haisi nadhani zikaleta ukorofi. Ile ni mifupa imekauka. Nataka tumuombee mchana wa leo. Ili unajua ukitoka haisi unakuja Costa au unaweza ukaruka kwenda basi kabisa. Lakini kurudi tena nyuma, hiyo roho hatukubaliani nayo. Lazima mifupa iishi. Na hapa nataka tuombe pamoja, isiwe mimi ndio nimeomba eti akafanikiwa. Nataka utukufu mrudie nani? Mungu. Kwa hiyo wewe simama, tunataka ile mifupa ya haisi ifufuliwe, kutoka haisi kuja mabasi. Unajua anajitoa sana, watu wanaenda Kenya na kale kagari. Si mnafahamu nyinyi mnaosafiri kwenda Kenya? Kagari kadogo mnajikunja mle, mmebanana, lakini ndugu ni moyo, ni moyo pia huo, sio kitu cha kawaida. Nadhani kwa nini Mungu asimfanyie sasa, amrudishie haisi, amletee Costa, amletee na magari, kwa sababu uwezo upo. Wewe mwenyewe unasemaje? Uko tayari? Uko tayari?
Uko tayari? Piga magoti tukuombee. Tuko kwenye somo, tuko kwenye somo. Siambia maono tunakwenda na vitendo. Tuko kwenye somo. Njoo mke wangu, weke mikono kwa mtu, alafu wengine tunyooshe mikono. Tunataka tuone mambo yanafanyika dhahiri. Hatutaki kuone Mungu wetu yuko hai. Mungu wetu yuko hai. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamweka mtumishi wako Mazunde Emmanuel mikononi mwako Jehova. Ile mifupa ya magari iliyokauka sasa Bwana ifufue. Ifufue kwa upya Bwana. Mtu huyu Bwana umuinue katika kiwango kisicho cha kawaida, maana amekuwa baraka kwa kanisa Bwana. Chombo chake, vyombo vyake alikuwa anavitoa kwa ajili ya kusafirisha watu wa kanisa, na hata sasa anafanya hivyo. Tunayaweka haya sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua akili zake na ufahamu wake, mpe utafutaji ulio halali na umfanikishe Bwana. Naona Bwana kosta nyingine, ninaona Bwana haisi nyingine, ninaona Bwana magari, mabasi mengine, ninaona Bwana utajiri mkubwa unaoleta manufaa kwa kanisa lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Kwa tunapozungumzia maono, tunazungumzia maono na utekelezaji, kwa maana ya kuchukua hatua katika vile vitu ambavyo vinafanyika. Vile vitu ambavyo vinafanyika, unarudia rudia ile iliyokuwa mifupa mikavu, kulikuwa na mifupa mikavu, unarudia, Mungu nisaidie, mbona hii mifupa mikavu imekuwaje? Bwana nifufulie mifupa hii, nifufulie mifupa hii, Bwana nirejeshe mifupa hii. Mimi na mke wangu tuna kijana wetu Joel, nadhani mnamfahamu sana. Joel ni mhubiri mmoja mzuri sana. Anaweza akaiga wimbo wa mwimbaji hata mwimbaji mwenyewe akakaa chini. Kuna wakati fulani bwana mmoja anaitwa Mwasota, Amani Mwasota, alikuja kuimba mahali fulani yule ndugu. Sasa Joel akaimba wimbo wake yeye kwanza kabla yeye mwenyewe hajaimba. Jamaa akatizama akasema, hii imekakaaje hii? Mbona jamaa anaimba hatari sana? Yaani kuna kipawa kikubwa Mungu alimwekea. Jamani, si mnakubali eh? Si mnakubali eh? Alafu anaweza kuhubiri. Alisoma Mbuya kule Nairobi, akafikia kiwango cha diploma mambo ya theolojia, lakini baadaye mambo yamechanganyika, imekuwa mifupa mikavu. Sasa sisi ni kilio chetu na mama, naomba mtusaidie kumwombea yule bwana, kwa sababu ni mwaka wa kufufua mifupa mikavu ili Mungu arudishe kile kipawa. Mungu amsaidie. Alitwist kidogo akaingia upande fulani, sasa huko upande una mambo mengi na sisi ni mzigo wetu, tunataka tuone Mungu anafufua ile mifupa. Nasema haya kwa maana gani? Yaani ile mifupa unaoijua imeshakuwa mikavu, irudie rudie, isemee, alafu Mungu anakupa picha sasa ili Bwana afike mahali aifufue katika jina la Yesu Kristo. Mwandishi wa kitabu cha Mithali 28, nadhani 28, ngoja usiandike kwanza, twende pale Mithali. Inachanganyaga kati ya 29 na 28. Mithali 29. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria ya Bwana. Kwa hiyo maono yana kanuni zake. Anasema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Kwa hiyo ukiwa na maono, maono husababisha mtu ajizuie. Yaani ukiwa na maono yana tabia, lazima ujizuie. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Yaani kama huna maono wewe huwezi ukajizuia. Ukiwa na maono maana yake utafanya nini? Utajizuia. Tunaelewana jamani? Hilo ni neno la Mungu ndio linalosema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Maana yake kama mfano, tuchukue mfano unataka kujenga, tuchukue mfano unataka kujenga au unataka kununua kiwanja milioni 2, milioni 3 kwa viwanja vilivyopo hapo, au milioni 4, whatever utakavyokipata kinategemea. Na unataka kukinunua kile kiwanja mwaka huu na huna pesa, lakini sasa unataka kununua, si lazima ujizuie? Sawa jamani? Si lazima ujizuie? Kama unavaa viatu pea 4 kwa mwaka, unaanza kujizuia, unasema mwaka huu sitavaa pea ngapi? Pea 4, nitavaa pea hii moja, ili zile pea tatu, zile pesa za pea tatu nitawekeza kwenye nini? Tusikilizane jamani, mimi niko hapa kwa shughuli hii kwa ajili yako na ya kwangu. Si sawa jamani? Utafanya nini? Utawekeza. Unaona? Ukiona kitu kingine kinatokea ambavyo ulikuwa unanunua bila msimamo, unaacha hivyo. Nimewahubiria mara kwa mara hapa. Wakati mwingine kwenye basi, zamani wakati nasafiri kwenye mabasi, nimepata neema sasa hivi sisafiri kwenye mabasi. Kwa hivyo nasafiri kwenye mabasi, najua mambo yanavyokuwa kwenye mabasi. Mfano unatoka Tanga unaenda, tuseme unaenda wapi? Unaenda Singida. Kilomita 800 na Unaenda Singida. Naona si maili au kilomita. Unaenda Singida. Ukipanda hapa barabara ya 12, mkifika stendi, mkiondoka, mkifika Pongwe tu kuna wauza maji. Sasa kama huna maono utanunua maji. Si sawa jamani? Ukifika Muheza utakutana na wauza nini? Machungwa. Na machungwa ya Muheza matamu kweli. Na wewe umekaa kwenye kiti pale na jamaa mwingine ananunua chungwa kabisa. Ah, mimi huwa nikisafiri huwa nanunuaga machungwa ya Muheza, maana ni matamu kweli. Na wewe una hela yako huko na una mpango wa kujenga. Unatoa shilingi 10,000 yako unanunua nini? Machungwa. Pasipo maono watu waacha kufanya nini? Kujizuia. Ukifika njia panda sasa ndio kuna urembo, kuna nini, kuna viatu, makobazi, yani vitu vingi unanunua, unaona. Ukifika sijui Korogwe tena unakuta wanauza karanga na korosho unanunua. Ukifika Mombo nyama za kuchoma, karibu nafika na Hedaru unaanza kutapika kwa sababu hujui kujizuia. Mwambie jirani yako, pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kufanya nini? Ukiwa na maono maana yake utafanya nini? Utajizuia. Hao Wahindi mnaowaona hapa Tanga, hao Wahindi unaenda kwenye maduka yao wanauza maji ya kwenye chupa, ila wao wanakunywa maji ya kuchemsha. Sijui unaelewa eh? Yuko pale Muhindi anauza maji ya kwenye chupa hizi ya Kilimanjaro, sijui ya maji safi, sijui maji uhai, eh? Lakini yeye akitaka kunywa, huyo anaingia chumbani kwake anaenda kunywa maji yaliyochemsha. Kwa sababu maji ni yale yale tu, ni kwamba ameyachemsha. Shida yako wewe usipokuwa na maono unafikiri ya kwenye chupa yana tofauti fulani. No, no, no. Maji ni yale yale. Hapa anachozungumzia ni kujizuia. Kwa nini anajizuia huyu Muhindi? Ili ahakikishe watoto wake wote watakaokuja hawasukumi mikokoteni. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Pasipo maono watu waacha kufanya nini? Kumbe ukiwa na maono unafanya nini? Unajizuia, kwa sababu una target, una focus, kuna mahali unapaona unataka ufikie. Unasoma kijana huko hapa, wazazi wako wametoa fedha huko uliko, wako sijui Mwanza, sijui wako Arusha, sijui wako Dar es Salaam, sijui wako wapi, uko hapa unasoma, uko kwenye chuo. Jizuie ili utimize maono na ndoto zako. Acha papara papara za vijana wa kiume au wa kike. Acha kushinda na mtandao wa simu usiku kucha, utapoteza mwelekeo. Jizuie ili ufikie kwenye lile kusudi ambalo umeenda. Hiki kitabu ni Biblia, lakini Biblia sio neno la Mungu. Biblia ni kitabu. Sasa neno la Mungu ndio hili tunalolisoma linalosema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Kwa hiyo unajizuia, unajizuia, sema mimi hapa nimekuja kusoma, sikuja kwa jambo lingine hapa. Mambo ya nini? Unajizuia. Ukijizuia utafika kwenye yale makusudi ambayo Bwana amekukusudia. Kujizuia ni pamoja na kuwa na fikra sahihi. Yaani katika maono kujizuia ni pamoja na kuwa na fikra sahihi, na hizo fikra sahihi zinakuwa kumuhusu Mungu. Sasa tunakwenda kidogo level nyingine au hatua nyingine. Unakuwa na fikra sahihi, kwa sababu usipokuwa na fikra sahihi pia unaweza ukajizuia, lakini ukawa na fikra potofu. Kwa hiyo kujizuia ni pamoja na kuwa na fikra sahihi kuhusu nani? Mungu. Kwa sababu saa nyingine unafikiri kuna watu wamependelewa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Matendo ya Mitume mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: Ndipo akafunua kinywa chake akasema, hakika nimetambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Huyu alikuwa ni Petro. Alifika mahali akashangaa sana. Alipata maono. Kwanza maono yalipatwa na mtu mmoja akida, Kornelio. Akaona maono, malaika akamtokea akamwambia waziwazi, tuma watu Yafa. Kuna kipengele kingine pia, maono yanahitaji gharama pia. Yanahitaji gharama.
Tuma watu Yafa, kuna mtu mmoja anaitwa Simoni, kule kuna Petro atakayekuja atakwambia mambo yako yote. Kwa hiyo huyu Kornelio akayapokea yale maono, akaingia kwenye utekelezaji. Na utekelezaji wake alioingia nao ni gharama. Akatuma wawili wakaenda kule. Wakati wanakwenda, Mungu akamfunulia Petro naye waziwazi, akaona saa za mchana shuka kubwa inatelemka ina wanyama wale najisi. Na yeye ana njaa, akaambiwa chinja ule, maana walikuwa wanatayarisha chakula kipindi hicho saa hizo. Kwa hiyo alikuwa hajalala, alikuwa yuko katika hali za kawaida. Biblia anasema akasema kamwe hakitaingia najisi kwangu. Akaambiwa usiviite najisi vitu ambavyo Mungu amefanya nini? Amevitakasa. Baadaye akaambiwa shuka, kuna watu wamekuja hapo. Aliposhuka akaongea na wale watu. Pointi yangu haiko huko, lakini nataka kueleza vile namna ambavyo unatakiwa kuwa na fikra sahihi. Mara nyingi sisi tunakwama kutekeleza maono kwa sababu ya kuwa na fikra zisizo sahihi. No, sasa mwandishi hapa anasema Mungu, sasa nimetambua ya kwamba Mungu hana nini? Hana upendeleo. Weka hapa kifuani kwako, sema Mungu hana upendeleo. Hata mimi Mungu anaweza kufanya na mimi. Ukiwa na fikra sahihi hizo zitakusaidia wewe kutimiza maono yako. Maana wakati mwingine maono yanaharibika kwa sababu ya fikra zisizo sahihi. Tunafikiri labda Mungu ana upendeleo, lakini Mungu anasema mimi ni Mungu nisiye na upendeleo. Mungu anasema sina. Petro anasema nimetambua hakika ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, taifa la Tanzania, mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na nani? Na yeye. Mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mungu hana upendeleo kwa taifa lolote. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo ondoa hizo fikra kwamba labda Mungu ana upendeleo. Ni kweli tunaweza tukatofautiana katika ngazi fulani fulani, katika taaluma fulani fulani, hiyo tunatofautiana. Kwa mambo ya kielimu tunatofautiana. Kuna wengine wana elimu kubwa, ni sawa kabisa, na kuna wengine wana elimu za kati, ni sawa kabisa. Wengine hawana elimu kabisa. Lakini ukija kwa Mungu hapa anasema mimi ni Mungu nisiye na nini? Nisiye na upendeleo. Yaani Mungu hana upendeleo katika hayo. Mtu wa elimu ataenda naye kielimu vile vile. Mtu wa kati ataenda naye kikati vile vile. Mtu wa chini anasema nitampandisha kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Yaani ndio Mungu anavyokuwa. Hanaga upendeleo. Haleluya. Mnakumbuka mchungaji Benti alitufundisha hapa mwaka jana siku ile ya watoto. Mnakumbuka eh? Wakati watoto wako hapa. Mchungaji Benti alifundisha hivi. Akasema Mungu akasema na nani? Na Samueli. Na Samueli alikuwa kijana mdogo tu. Na pale kulikuwa kuna mzee Eli, mzee ambaye kuhani amekuwa kwenye mambo ya Mungu miaka ya kutosha. Lakini Mungu kwa sababu hana upendeleo, badala ya kusema na mzee Eli akasema na nani? Na Samueli, mtoto mdogo. Kwa sababu Samueli alipoitwa akaenda kwa mzee Eli. Akasema baba umeniita? Akamwambia hapana, mimi sikukuita, nenda ukalale. Kijana akaja hakulala, akatulia pale. Baadaye akasikia tena Samueli, Samueli. Akaondoka akaenda kwa mzee Eli, baba umeniita? Akamwambia hapana, sikukuita, nenda ukafanya nini? Nenda ukalale. Kijana akarudi akatulia, akasikia tena sauti tena Samueli, Samueli. Kijana akakimbia akaenda kwa mzee Eli. Mzee akamwambia mimi sikukuita. Lakini mzee naye kwa sababu alikuwa wa mafunuo na maono. Haleluya. Mwambie mwenzako tunataka tuishi kwa maono na ufunuo. Mzee huyu akapata ufunuo, akamwambia yule kijana, sasa sikiliza, atakapokuita useme sema Bwana mtumishi wako yuko hapa anasikia. Unaona? Yule kijana naye akachukua yale maelezo akaingia kwenye utekelezaji. Ile sauti ikaita tena Samueli, akasema sema Bwana mtumishi wako yuko hapa anasikia. Bwana akamwambia sasa Samueli waziwazi, hayo ndio maono, itakuwa hivi, itakuwa hivi, nitafanya jambo la ajabu katika taifa la Israeli, kila atakayesikia masikio yake yatafanya nini? Yatamuwasha. Nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yule kijana akatulia. Mzee kulipokucha, kwa sababu naye ni wa maono, akaona hapana, nieleze vile ulivyoambiwa kijana, usinifiche hata pointi moja. Kijana akamweleza mzee mambo yote alivyofanya nini, yalivyokuwa. Kwa hiyo unaona maono hayana upendeleo, yanamuacha kuhani, yanakuja kwa mtoto mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu hanaga upendeleo anapotaka kufanya mambo, hana upendeleo. Hata kwako inawezekana. Haleluya. Nasema inawezekana katika kiwango ulicho nacho. Yaani wewe kwa Mungu ni mtu wa thamani sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Wala usikubali mtu wa kudharau.
Hata kama una kiatu kimoja bado wewe ni mtu wa thamani. Nasema wewe bado ni mtu wa thamani. Na Mungu anakujali mno. Anakujali mno. Na mimi nawafundisha hivi kwa sababu nimepitia hayo mambo, na kwa sababu nimepitia, nina uzoefu kwa neema ya Mungu. Nikikufundisha kitu ambacho nakielewa, ninajua wapi nimetoka na ninajua wapi nimefika, na ninajua kwa neema ya Mungu wapi natakiwa nifanye nini, niende. Na sitaki niende peke yangu, nataka na wewe Mungu akusaidie ili wewe unayaelewa haya. Haleluya. Maono ukiwa na fikira tofauti sio sahihi, hayawezi yakatimia. Kwa sababu fikira zako zinakuwa sio sahihi. Unafikiri mambo haya bwana ni ya watu fulani, haya mambo hayanihusu mimi. Mambo haya ya Mungu yanakuhusu wewe. Yanakuhusu wewe. Yanakuhusu wewe. Miaka ile ya 80 nilipokuwa nasoma Biblia, nikamwendea mzee Mwakyusa. Nikamwambia mzee, kuna mstari unasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Nimekuwa nikiwaambia hapa, maono yanahitaji kurudia rudia, si unajua eh? Ili ikolee. Nikamwambia mzee, nataka, mbona Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili? Mimi nahubiri Mombo tu hapa, nazunguka huko. Kuna sehemu zinaitwa Kasiga, nazunguka huko. Kuna sehemu zinaitwa kwa Gunda, Mnyuzi, nazunguka huko. Nikamwambia mzee Mwakyusa. Mzee Mwakyusa naye alikuwa kijana kijana wakati huo, lakini amenipita. Alikuwa kijana mkubwa na sisi vijana wakati. Akaniambia, bwana hapo pana maana hii. Hapo pana maana hii bwana. Nendeni ulimwenguni mote, yani ulimwenguni mote mnaanzia Yerusalemu. Kwa hiyo Yerusalemu ni Mombo pale. Apole Mombo ndio Yerusalemu wako pale. Alafu Samaria sasa unaweza ukawa unaenda huko nani huko Makuyuni huko. Alafu baadaye Uyahudi, unaweza ukaenda Handeni. Sivi ikanisumbua kweli, nikaangalia mara mbili. Kaangalia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Sasa hivi ulimwenguni mote ni Mombo na Kasiga. Hiyo sasa ilikuwa ni mimi inanisumbua. Na ilikuwa inanisumbua wakati huo, sikuwa na ufahamu huu nilionao sasa hivi. Sio kwamba na ufahamu mkubwa. No, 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 no. Ninachofanya ni hivi, nasahau yaliyopita na kaza mwendo kuifikiria mede yangu ya thawabu ya wito wangu mkuu. Kwa sababu ukikosea hapo unaweza ukawa na kiburi tena. Sio kwamba nimefika, sijafika. Ila ninachofanya nasahau yale. Naona nikatizama nikamwambia hapana. Moyoni sikumkatalia kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa Biblia. Sikumkatalia. Kwanza alikuwa ameshanitangulia kwenye wokovu. Lakini moyoni mimi nikakataa. Nikasema hamna, ulimwenguni mote sio Mombo na Makuyuni. Lazima kupita. Lazima kuna mahali mimi natakiwa niende. Lile neno likawa linarudia rudia ndani ya nini? Ya moyo wangu. Likawa linarudia rudia ndani ya moyo wangu. So far Mungu wa neema, nikaanza kwenda kunakoitwa ulimwengu. Si unaona? Nikaanza kwenda na ninaendelea mpaka kesho. Unaona? Lakini nililiangalia ile neno fikira, mawazo sahihi yanakusaidia kutimiza maono. Lakini mawazo yasiyo sahihi yanaweza kukufanya kwa kweli kwa mimi hapana. Yaani mimi hapa. Unajiangalia kuanzia miguu mpaka kichwa, unasema kwa kweli mimi sihusiki. Wewe unahusika. Mguse jirani yako mwambie unahusika. Mwambie ni wewe unahusika, wewe unahusika, sio mtu mwingine. Ha? Unajua kwa huyu Mungu wetu asiye na upendeleo, una sababu ya kujitoa. Haleluya. Nimefurahia sana mzee Mligo, uko vizuri sana. Nimefurahia sana. Ni ujasiri huo. Mtu mwingine anasema, unasema hujapanda ndege leo si ni ushamba. Sio ushamba. Hiyo ndio unafungua milango mingine mingi. Unaweza ukajifanya umepanda ndege kumbe hujawahi kupanda ndege. Ndege sio kitu cha ajabu, lakini kina kazi yake kukipanda pia. Unaweza ukazisindikiza kwa macho tu hizo. Lakini siku ukikaa mle ndani nayo ni neema nyingine. Ni neema nyingine. Kwa hiyo anazungumza kwa unyenyekevu. Si sawa jamani? Si sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo maono, usiwe na fikira zisizo sahihi. Fikira zako ziwe sahihi kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Kwamba kwa Mungu hata mimi ninahusika. Kwa Mungu anaweza akafanya mambo pamoja na nani? Na mimi. Mungu hajali vile ulivyo. Nilipokutana na kina Paranjo, wale jamaa wafupi, wakati huo nikawa nimekutana na Yusto, walikuwa bado kabisa wanauoga kabisa wa kuimba mwanzoni kabisa. Nikawaambia sikilizeni ninyi. Yaani huu ufupi wenu mlionao huu, yani huu ndio mtaji wenu. Yaani huu ndio mtaji mtakaoimba kote na kote.
Wakasema bwana sasa sisi hivi tu. Maana watu walikuwa wanawacheka, wakatuambia nyinyi puuzeni, watu wakicheka nyinyi fanyeni hamjui kabisa, piteni kwenye kuchekwa. Unajua kuchekwa tu yenyewe ilikuwa inawasumbua. Unaonaje wewe unatembea watu wote wanageuka wanakuangalia wewe, si haikai vizuri eh? Si sawa jamani? Yaani watu wote ukipita mahali wanakugeukia, watoto wanakugeukia, watu wazima wanakugeukia. Nikamwambia hii itavuka. Sasa hivi hata wakija hapa kina Palajo hata unaona tunawashangaa. Sio wamekuwa kitu cha kawaida. Eh? Nikawatia moyo. Nikaambia huu ni mtaji wenu, na kweli kipindi kile Mungu akawainua wakawa wanatakiwa kila kona. Kwa hiyo ule ufupi wao tukawasaidia. Na mimi ndio niliwaambia tungeni wimbo unaohusu ufupi wenu. Nikamwambia Yusto, waambie watunge wimbo unaohusu ufupi wao ili wasiodewa. Akasema sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Mungu ameturefusha. Asifiwe Mungu, hana upendeleo. Si ndio eh? Hiyo mimi ndio niliwaambia. Sasa wakaendelea. Kwa hiyo nisikilize nayo kuambia, yatakusaidia kukutoa mahali fulani. Yatakupeleka hatua nyingine. Uwe na mawazo sahihi, usijidharau, usimfikiri Mungu tofauti, usifikiri Mungu ni wa watu fulani. Saa nyingine labda wewe hujakuja kushuhudia hapa, ameshuhudia mtu fulani, sasa hivi hawa jamaa wanakutanaje na Mungu hawa? Kwa nini hawa jamaa miujiza inatendeka? Hao wenzangu wanafanyaje, mimi inakuaje? Wewe umo. Sema na mimi nimo. Umo kabisa. Yaani usijidharau, kuwa sahihi, kuwa na mtazamo sahihi kwa Mungu. Mungu hana upendeleo. Katika kila taifa mtu amchaye Mungu na kufanya mapenzi yake anakubaliwa. Na kama Mungu angekuwa na upendeleo, Ruth asingeandikwa kwenye hichi kitabu. Si ndio eh? Asingeandikwa, yule Moabu asingeandikwa. Mpaka Roho Mtakatifu aliwakubali wanaume walioandika Biblia waandike kitabu cha Ruth. Maana yake Mungu hana upendeleo. Kwa sababu Ruth anatoka kwenye ukoo ambao haukubaliki kabisa. Ukoo ambao ni haramu, haukubaliki. Maana Ruth ukoo wao ni wale ambao Lutu alizaa na watoto wao. Kwa hiyo ni ukoo haramu wa Moabu na wanani na Waamoni. Lakini huyu Ruth akikaa na mume kutoka Israeli, kutoka Bethlehem, akatembea na Mungu katika maisha yake, akamjua Mungu wa Israeli, akaona Mungu wangu huyu wa Moabu siye sahihi, huyu Mungu wa Waisraeli ni Mungu sahihi. Uzuri wake huyu Mungu wa Israeli hana upendeleo kwa kila taifa, kwa kila amchaye. Akajiweka pale huyu Ruthi. Alipojiweka pale akaenda na Naomi. Naomi anamwambia usinifuate, usinifuate kabisa, maana huko tunakokwenda sisi hakuna kuolewa tena, na wewe umeshakuwa mtu mzima. Akasema mimi siendi kuolewa, ninachokwenda ni kwa sababu huyu Mungu nimemjua. Mungu wako ndio Mungu wangu, utakapokufa wewe na mimi nitakufa hapo, ni kifo tu kitanitenga mimi na wewe, sikuachi. Akaenda na Mungu wa Israeli. Na uone Mungu asivyo na upendeleo. Kutoka Ruth ndio kunazaliwa nani? Obedi, si ndio? Anatoka Obedi anazaliwa nani? Yese. Anatoka Yese anazaliwa nani? Daudi. Anatoka Daudi, Kristo Yesu anatokea pale. Kama ungekuwa na upendeleo, Mungu angesema kwanza ukoo wenyewe huu nikiutizama huu ukoo huu usiuelewi. Mungu hana upendeleo. Uwe na mawazo sahihi kwa Mungu wako. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie uwe na mawazo sahihi ili maono yako yafanye nini? Yatimie. Maono yanaweza yakashindwa kutimia kwa sababu ya mawazo yasiyo sahihi. Nirudie tena, fikra zisipokuwa sahihi kuhusu Mungu inaweza ikakuharibu. Nimeshasema mambo ya umri pia, mambo ya elimu na mambo ya uwezo. Kuhusu mambo ya umri ni ile mambo ya Samuel. Samuel alikuwa kijana mdogo, bado Mungu alimpa maono katika umri ule ule alionao. Kwa hiyo umri hauwezi ukawa sababu ya wewe kutotimiza maono. Uwe na mawazo sahihi kwa Mungu, usiangalie umri wako. Sasa labda watu wenye umri mkubwa hao ndio, wewe unahusika katika umri wowote. Lakini jambo lingine, elimu. Elimu pia inaweza ikakusumbua ukafikia kwamba sina. Nashukuru sana Mzee Mligo amezungumza vizuri, amejiendeleza kwa mambo ya lugha ya Kiingereza kwa sehemu fulani amefanya, lakini amefika kwa Wachina. Wachina wanazungumzaga lugha yao. Kiingereza wanajifunza wakiwa wakubwa, hata masomo yao Wachina wanajifunza kwa lugha ya Kichina. Sasa nyingine na sisi unajua tulipata shida fulani kidogo. Kiingereza ni lugha ya kimataifa na ni vizuri uielewe Mungu akikupa neema. Sawa eh? Ni lugha ya nini jamani? Ya kimataifa. Lakini imetusumbua kwa sababu watu wamefundishwa wengine tangu udogo Wengine wamekuja kufundishiwa ukubwani. Unaona, lakini mataifa mengine kama Japani, kama China na mengine, wao wanatumia lugha yao, wanabadilisha tu yale yale mambo yanayofundishwa kwa lugha nyingine, wao wanafundisha kwa lugha yao ili yawe familia. Sasa nyingine unaweza ukaona hujui Kiingereza, unaweza ukajifuta kabisa kwamba sasa leo mchungaji anavyoniambia nitaenda ulimwenguni mote, haya naingiaje Marekani na Kiingereza sikijui? Unajifuta. Kinachoingia Marekani sio Kiingereza, unaingia wewe. Nasema unaingia wewe. Nasema wewe ndio unaingia, sio si amefika akakuta Wachina hata Kiingereza chenyewe akijui, yeye akawa mwalimu wa Kiingereza kwa Wachina. Unaona Mungu asivyo na upendeleo. Haleluya. 2026 ni mwaka wa maono na nini? 2026 mwaka wa nini? Mwaka wa maono na utekelezaji. Rudie rudie hiyo alafu ichukulie hatua. Kwa hiyo kwa mambo ya lugha isikusumbue. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26 na wa 27, Biblia inasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu si wengi wenye hekima ya mwilini, na si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Unaona, yani si wengi, maana yake wapo wenye elimu ile ya ile elimu ya dunia wamepata neema, sio kwamba nao Mungu anawatoa, hawatoi, wanahusika pia. Yani katika ngazi yoyote Mungu anaokoa. Lakini anasema hapo Paulo anapoandika sasa kwa mambo ya kiroho anasema si wengi wenye hekima, si wengi wenye cheo. Unaona, Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia hii vipate kuviaibisha vyenye nini? Vyenye hekima. Hiyo maana yake ni nini? Mungu hana upendeleo. Nisikilize, usije ukasema kama ni hivi naahirisha kuendelea na masomo yangu, kumbe sio wengi. Utakuwa na wewe una akili. Unanisikiliza eh? Unanisikiliza, unanielewa eh? Usije ukaahirisha masomo yako. Wewe endelea kusoma. Endelea kusoma. Kama uko jeshini, pandisha viwango vya jeshi. Usije ukaachia hapo ukasema Mungu sasa nilifundishwa na mchungaji pale, hakuna sababu ya kuendelea. Wewe endelea, kwa sababu utakutana na mambo mengine katika ulimwengu huo. Hapa inataka kubalance, kuonyesha vile Mungu ambavyo hana nini? Hana upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu Petro wanakutana na mtu ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa. Yuko pale anaomba sadaka. Na unajua kwenye lile hekalu huyu kiwete alikuwepo hata wakati Yesu yuko hai. Na walimpita Yesu na mitume walimpita huyu jamaa, alikuwa pale kipindi chote mpaka Yesu anakufa na kufufuka, huyu kiwete yuko pale na Yesu akumponya. Unajua Yesu hakuwa tu anaponya kila watu. Hii pia ambayo pia ni mawazo potofu ambayo tunayo sisi. Tunafikiri tu kuponya kila mtu. Kila mtu anaponywa kwa makusudi. Huyu jamaa huyu kiwete alipoona Petro na Yohana wanakuja, akanyosha mikono ili apate kitu kwao. Naona alikuwa amekaa kwenye mlango mzuri akiomba sadaka. Petro akamwambia, tutazame sisi, hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Na hapa pia kuna mtazamo ulio tofauti kwa watu fulani wa Mungu. Wanasema bwana, watu wa Mungu hatuna fedha, hatuna dhahabu. Mwambie jirani yako, acha ushamba, uwe na fedha. Hata unaogopa kumwambia, mwambie acha ushamba. Eti bwana, watu wa Mungu ni maskini. Si unaona Petro alivyosema, hatuna fedha, hatuna nini? Hatuna dhahabu. Achaneni na mambo ya fedha, wewe utaishi hapa. Hii ni nini? Hii ni nini? Maiki, sema fedha, sio maiki. Hii ni fedha. Ni nini hii? Sasa Petro amesema hatuna fedha, hatuna dhahabu. Alikuwa anataka huyu mtu imani yake isijengwe kwenye fedha na kwenye dhahabu. Si unanielewa eh? Ndio maana akamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu. Na uwezi ukaingia mlango wa mzuri, ule mlango wa mzuri, kwa kuna milango ya kuingia. Huo mlango unaingia na wewe ukiwa mzuri vile vile mfukoni. Alikuwa anataka imani ya huyu mtu isijengwe kwenye fedha wala isijengwe kwenye nini? Kwenye dhahabu. Akamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka ufanye nini? Uende. Akamshika yule kiwete, akamuinua miguu, vifungo vyake vikatia nini? Vikatiwa nguvu, akainuka, akakimbia, akaingia hekaluni.
Alipoingia hekaluni, wanaume walikuwa wanaendelea na ibada. Yule jamaa kwa sababu ameponywa akaingia hekaluni anarukaruka, si amevuruga utaratibu wa ibada. Na hakukuwa sijui na mabodyguard wakati ule, watu wakachanganyikiwa. Lakini wanachanganyikiwaje? Wanamuona huyu si ndio yule anayekaa pale anaomba? Sasa nini kimetokea? Biblia inasema wote wakatoka naye nje, akawaendea Petro na nani? Na Yohana. Akaambia, jamani, hawa watu hawa ndio walionifanya mimi nimekuwa hivi mnavyoniona hapa. Wakaanza kushangaa. Na wale watu wakawakazia macho. Petro akasema hapana, msitukazie sisi macho, sio utauwa wetu. Unaona eh? Yaani hizo ndio fikra sahihi, sio utauwa wetu, sio maombi yetu ya siku 40 ndio yanayotikisa. Hapana, ni neema ya Mungu ikiwa ndani ya yale maombi. Unaona? Wakasema sio utauwa wetu uliomfanya huyu, bali jina lake yule mtakatifu Yesu Kristo amemtia huyu jamaa uzima mbele yenu. Wakawa wanashangaa shangaa. Waliposhangaa mwishoni, wakalipowatazama Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari wa 13, wakawaangalia wakagundua jamaa hata shule hawakwenda. Sio akasema watu wenyewe kwanza hawana watu, hawana nini? Hawana elimu, lakini wana nani? Wana Yesu. Unaona, hiyo maana yake sio kwamba hata ukiwa una elimu ukawa na Yesu tayari fikra zako ni sahihi. Mungu hana upendeleo. Lakini tuna mtu kama Paulo. Paulo alikuwa msomi, mtu wa PhD aliyesoma, aliyeandika nyaraka 13 kwenye kitabu cha Agano Jipya, kuanzia Warumi, hizo nyaraka zake zote hizo, Wakorinto wa kwanza na wa pili ni yeye, kitabu wa Tesalonike wa kwanza na wa pili ni yeye, Timotheo wa kwanza na wa pili ni yeye, kwa Filemoni ni yeye. Huwezi ukawa tu mtu wa kawaida tu ukaandika vitabu vya namna hiyo. Na hiyo vitabu imeandikwa ina vitu vizito. Leo dunia nzima inakaa inahubiri tu mstari mmoja tu ambao mwanamume mmoja huko nyuma aliuandika, ni Paulo. Kwa hiyo alikuwa msomi. Kwa hiyo Mungu anachukua watu wote. Fikra zako ziwe sahihi, Mungu hana upendeleo, wewe unahusika. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukifikiri tofauti unaweza ukashindwa kutimiza maono yako. Fikra zisizo sahihi, maono yasiyo ya kwanza utambue maono sio yako. Maono ni ya Mungu ili ayafanye yale aliyoyakusudia. Yaani Mungu anakupa maono, yeye ayafanye yale aliyoyakusudia. Kama unakumbuka watu wengine niliwaambia siku moja hapa, naenda kumalizia, niliwaambia nitafupisha hapo kwa sababu muda umesogea. Niliwaambia hapa siku moja miaka fulani hapa, nadhani miaka mitatu ya kwanza nikiwa hapa, niliwaambia naendelea kuwa Tanga. Kama nitagundua kile Mungu alichoniambia kimekuwa tayari nitaondoka. Mnakumbuka eh? Aha, nikasema kama itakuwa bado nitaendelea kuwepo Tanga. Na baadaye nimeenda nimegundua sasa kwamba Mungu hajataka niondoke Tanga, kwa sababu sana anataka nitimize yale yaliyokusudiwa na Mungu. Maono hayawi ya kwako. Maono yanakuwa ya nani? Ya Mungu. Nikiwa Mombo, Mungu alinionyesha maono mchana kabisa ya huku Tanga. Naona, na akanipa andiko bonde la kukata maneno Tanga, bonde la kukata maneno Tanga. Ni miaka zaidi ya 36 iliyopita, na ilikuwa sielewi ni nini hicho kitu. Nikamwambia mke wangu na nikaanza kufikiri, baadaye nikaacha. Lakini siku zikaenda. Mungu ndio mwenye maono, maono hayawi ya mtu. Mimi nikiwa Mombo kule, saa nyingine hiyo kitu nimeisahau, siirudi rudia, iko kwenye akili yangu, imepotea kabisa. Siku zikawa zinaenda. Kabla hatujaanza kanisa letu hapa Tanga, kanisa letu lilianza hapa Tanga na mtu mmoja anaitwa Jesse, aliongea na watu wa Mamba kule Moshi. Alikuja pale Mombo akaonana na baba yake Benti, mzee Oke Klimbe, akamweleza maono yake ya kutaka kuanza kazi hapa, lakini mzee Oke akamwambia akaongee na wazee wa Korogwe akina mzee Elieli Kunta. Alipofika kwa mzee Kunta nao hawakukubali. Yule ndugu akapata neema akaenda Moshi, akaongea na wazee wa Mamba akina Safisha Makundi na akina mzee nani wale Mboya. Unaona, wakaja Mombo wakaeleza, tukamwambia nyinyi endeleeni, nendeni Tanga. Wakaja Tanga. Walipokuja Tanga kazi ikaanza miaka ya karibia na 2000 huko kwenda 90 na. Unaona? Wakaja Tanga, baadaye kazi kaanza, kina mchungaji Mtawa wakaokolewa na Bwana, wakaingia kanisani, kina mzee Kiondo, kazi kaendelea, baadaye wakina Nko, baadaye tena Kiondo, na baadaye mimi nikaja mwaka 2024. Lakini kabla sijakuja hapa Tanga, nikiwa Mombo tu kule, nikiwa Mombo, Mwaka wa 92, kabla hatujaanza sisi kazi hapa ya kanisa, nikaalikwa na kanisa la Elim Pentecost kuja kufanya mkutano wa Injili Makorora. Mchungaji alikuwa anaitwa Msalale pamoja na Batrumayo ndio alikuwa msaidizi wake. Nikaenda nikahubiri pale mkutano wa Injili miaka ya 92. Tulikuwa na mtu mmoja amefariki anaitwa Matthew wa Korogwe. Nadhani wewe unamfahamu. No? Tukaja tukahubiri na Matthew, ndio aliunganisha ule mkutano. Nikahubiri kutoka Mombo, lakini sijui kama nitakuja kuishi Mombo. Nataka nikwambie maono sio ya kwako, maono ni ya Mungu. Ngoja leo niishie hapo. Kuna vitu Mungu amekuonyesha sio vya kwako, ni vya Mungu, ila anataka avitimize. Atavitimizaje? Ni sasa akili yako itakapoanza kufanya nini? Kufunguka. Nanielewa? Baadaye nikaitwa tena na kanisa la Elim Pentecost, nikaja nikahubiri. Baadaye ikaenda, sikuwa na hayo mawazo tena, ni kama yamepotea. Nikaitwa na mchungaji wa Elim tena Pentecost, nikaja nikahubiri Nguvu Mali kwenye chuo chao, na mimi ni Mswedish na wao ni wa Elim, wananiita kutoka Mombo. Nikaja nikahubiri pale nyuma ya Nguvu Mali pale, nikahubiri mkutano wa Injili wiki nzima, wakanipa emphasize, spiritual emphasis kwenye chuo chao, nikafundisha. Sasa jaribu kufikiri, kumbe Mungu ana mpango mimi nije Tanga, mimi sijui. Si unaona anachokueleza? Kwa hiyo maono sio ya mwanadamu, maono ni ya Mungu. Na ninakuambia hivi kwa sababu kila atakachonipa Mungu tufanye lazima kitatimia kwako. Lazima. Na hayo mambo ni mchakato mrefu sana vikaenda. Baadaye nikaitwa na Dedu. Wakati huo nadhani kanisa letu nao ikawa kazi imeshaanza Tanga wakati huo. Nikaitwa na mchungaji Dedu. Nikaja nikahubiri Mwembe Mawazo pale. Nimehubiri mara mbili pale Mwembe Mawazo pale. Mara mbili, sio vile unavyoiona sasa hivi. Wakati huo palikuwa tu pako plain pale, yani pako hapana kitu pale. Nimehubiri mara mbili, watu wameokoka nikiwa na hubiri na wa TAG. Wakati huo mchungaji Nko naye nadhani alikuwa yuko hapa, akawa amekuja kwenye mkutano, anawaambia watu, lakini huyo mhubiri ni wa kanisa letu. Mimi sikuwa mhubiri wa FPCT, mimi nilikuwa ni mhubiri wa watu wote. Lakini bado nikiwa Mombo nikaitwa na mchungaji Askofu George Nywage nije kwenye chuo chao cha CBC pale niwe mgeni rasmi kwenye mahafali. Na niko Mombo. Hebu jaribu kuangalia hivyo vitu vinafanyika. Mimi sijakuwa na mpango wa kuja kuishi Tanga. Sijui unanielewa ninachokizungumzia. Maono huwa yanakuwa ni ya Mungu. Sasa namna ya kuyatekeleza kunahitaji kuwa na fikra sahihi, yanahitaji gharama, yanahitaji kujizuia. Kwa hiyo nikaenda pale, walikuwa wamemuita na balozi wa Korea siku hiyo ya mahafali. Akawa amekuja msaidizi wa balozi wa Korea. Mimi niko pale mpaka najishangaa, sasa Mungu wangu, mbona umenipa neema kubwa sana? Nikawa mgeni rasmi kwenye yale mahafali kwa George Nywage. Hivyo vitu vilikuwa vinafanyika tu kwa namna ambayo siku baadaye sasa kukawa na fununu fununu, nitakuja wapi? Nitakuja Tanga. Lile kule ule uwanja kule kwa mzee Kiondo kule, mimi ndio nilinunua 1,100,000. Nikiwa Tanga, nikiwa Mombo, nikaja nikampa fedha mzee Nko akanunua kile kiwanja. Ninazo karatasi mpaka leo na Yoko aliyetoa ile fedha na hizo karatasi. Point yangu nataka kuonyesha kwamba maono huwa hayawi ya kwako. Maono huwa yanakuwa ni ya Mungu, anayaweka kwako. Namaliza leo. Huu ni mwaka wa maono na nini? Na utekelezaji. Kwa hiyo Mungu anataka atekeleze yale ambayo amekusudia. Kama kuna kitu ulikuwa unaona ndani yako utakuwa namna fulani, shikilia hapo. Shikilia. Haleluya. Shika hapo. Kama Mungu ananipeleka hapo, shika. Acha kutokuwa na fikira zisizo sahihi, uwe na fikira sahihi. Sasa hayo mambo nilipoyajumlisha yote nikagundua, aha, kumbe Mungu ulikuwa na fikira sahihi na mimi. Sasa umenileta kwa wakati. Nikiwa hapa Tanga, wakati tumekuja hapa tunashirikiana sasa, nikasikia sauti inapasua moyoni mwangu, lazima tu tuna kiwanja. Nikatafuta kiwanja, tukapata kiwanja Mleni. Yule ndugu alituambia ni eka 40. Tukapambana. Mimi sikuwa na fedha wakati huo, na kanisa hatukuwa na fedha, lakini nikaongea na huyu Bent missionary pamoja na mdogo wake fulani mchungaji yuko Sweden anaitwa Mikael. Wakatupatia milioni 20 tukanunua heka 40, lakini tulipokuja kuzipima tukazikuta ni heka 20 au 18. Zimekaa Zaidi ya miaka 7, 8, 9 sasa hivi. Na sasa sisi tuna mwaka wa 11 sasa. Mwaka huu nikasema hapana, lazima tufanye kitu pale kwa yale Mungu aliyonionyesha. Si unaona niko kwenye channel hiyo eh? Kwa hiyo maono sio ya kwako, na Mungu huwa anampa maono kila mmoja bila upendeleo. Wewe unayo. Kinachotakiwa tu ni namna ya kujizuia, namna ya kujitunza na kuchukua hatua ili Mungu atimize. Wewe sio wa kawaida. Mungu alipokuokoa wewe sio mtu wa kawaida. Kwa tumeshaanza mawazo sasa hivi na tumeshafanya mchoro. Baada ya yale ya maombi ambayo tuliyafanya mwaka jana, tumeshafanya mchoro. Tunaendelea sasa kukamilisha ili kile kiwanja kiwe kina hati kamili. Tunataka tujenge kituo cha umisheni. Watu wao wanafundishwa mambo ya umisheni hapa Tanga kwa East Africa. Wao wanakuja kwenye umisheni, chuo cha umisheni. Lakini pia na chuo cha kufundisha walimu wa watoto wadogo. Lakini pia tutaweka na nyumba ya maombi. Watu watakuwa wanatoka mahali popote kuja kwa maombi. Tutaweka utaratibu mzuri kabisa, watu wanakuja pale, akae mtu siku 10, siku 20, siku 30, akawe pale, ili lile bonde la kukata maneno miaka 37 iliyopita Mungu alionionyesha, Bwana atimize maono yake. Kwa ukiona niko hapa na kuhudumia, si hudumu tu kwa nafsi yangu, kuna kitu Mungu amefanya. Namalizia kwa kusema Mungu wetu kwenye maono haya, sijamaliza huu ujumbe kwa sababu ya muda, lakini kwenye maono haya Mungu anataka uwe na fikira sahihi. Kuna wakati fulani Waisraeli walikuwa wanafanya vita na Waaramu, sio Waarabu, Waaramu. Hao wanatoka katika ukoo wa Shamu. Unaona, walikuwa maadui wa Israeli. Walipokuwa wanafanya vita wakawa wanashinda sana kwenye milima. Israeli mlimani wakawa wanashinda sana. Hawa Waaramu wakasema, Mungu wao ni Mungu wa wapi? Wa milimani. Unaona, na Israeli wakafikiri kwamba Mungu wao ni wa nini? Ni wa milimani. Sisi tulipookoka mle mwanzoni sana, mimi niliokoka Mbeya, Mlima Mbata pale ndio niliokokea. Nilihubiriwa na mtu mmoja anaitwa Ramsi Ngwenjela. Unaona? Ndio alinihubiri akaniombea pale Mlima Mbata Mbeya, kwa mawazo yale kwamba Mungu ni wa wapi? Wa milimani. Na mimi mwenyewe ni mtu wa milimani sana, maombi huko kwenye milima na nini. Lakini hiyo ilikuwa ni tafsiri ambayo imekaa kwenye mioyo ya watu. Sasa wale Waaramu wakamwambia Mungu wao ni wa milimani, Mungu wao ni wa milimani, tuwangoje mabondeni, tuwangoje kwenye tambarale kama wataweza. Walipokuja kupigana kwenye tambarale, Wafalme wa Kwanza sura ya 20, utakwenda kusoma hizo habari. Walipokuja kwenye tambarale kupigana Waisraeli na hao Waaramu, hao jamaa wakapigwa. Wakasema kumbe Mungu wao sio wa milimani wala sio wa mabondeni, Mungu wao ni wa mahali popote pale. Nataka nifungie kwa sababu baraka yako sio lazima uende mahali fulani. Hapa hapa kisima cha chemchemi kitainuliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio unaweza ukaenda, sikatai, unaweza ukaenda mahali popote pale ukafanya, lakini baraka zako, chemchemi yako hapa hapa Mungu anakuinua. Usifikiri labda ningeenda Ulaya, labda ningeenda Dar es Salaam, ndio mambo yangu yangechanua sana. Hapa hapa Mungu afungue macho yako ukuone kisima kama vile Hajiri alivyokuwa amefungwa macho. Mungu akuonyeshe kisima kuanzia mwaka huu 2026, ubadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, uingie kwenye utekelezaji ili maono Mungu aliyokuwekea yatimie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tafadhali. Wewe ni Mungu tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, mtuliza mahali,
Haleluya, haleluya. Korabakashataraboso fananishwi na kitu kingine,
haufanani haufanani
Inua mikono yako taratibu mbele za Bwana, mwabudu Mungu, afananishwi na
na kitu. Wewe ni
wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi,
tuliza mawimbi,
Haufananishwi
Na kitu
Bwana, haulinganishwi
na kitu
katikati ya ghadhabu,
katikati ya
unaghairi
gairi
haufananishwi Bwana, haulinganishwi na
na kitu. Na kitu.
Unafanya mambo
Unafanya
mambo ambayo
wanadamu hawezi.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
Unatoa baraka,
Unatoa baraka ambayo wanadamu hawezi.
Unatoa baraka,
Unatoa baraka ambayo wanadamu hawezi.
Haufananishwi
Haufananishwi na kitu.
na Bwana, haulinganishwi
Haulinganishwi na kitu.
na Wala haufananishwi
Na kitu.
Bwana, haulinganishwi
Haulinganishwi na kitu.
na Oh, unaponya magonjwa,
Unatonya magonjwa ambayo wanadamu hawezi.
Unaponya
Unaponya magonjwa ambayo
wanadamu
hawezi.
Haufananishwi
Roho shokorobo.
Na Bwana, haulinganishwi na
Unasikia moyoni mwako mchana wa leo kwamba kuna mifupa mikavu na unaona kabisa mifupa mikavu hii inaweza kuishi. Nataka niombe pamoja na wewe. Unasikia moyoni mwako kuna njozi, kuna maono uliyaona ni kama yanapotea potea, lakini Mungu ameahidi 2026 ni mwaka wa kwenda kufufua, ni mwaka wa kutimiza. Chukua hatua, njoo hapa niombe pamoja na wewe. Inawezekana pia unapitia magonjwa fulani, unaona kama yanakutesa, unafikiri kwa nini mimi nateseka? Bwana yuko mahali hapa kukutendea muujiza. Ni mwaka wako Mungu akutendee mambo yasiyo ya kawaida, akutoe kwenye level fulani ulionayo, akuingize kwenye yale makusudi. Maono ulionayo sio ya kwako, ni maono ya Mungu. Na Bwana amekusudia abariki watu wake. Bwana amekusudia ainue watu wake. Bwana amekusudia akuweke katika kiwango kisicho cha kawaida. Huyu Mungu ambaye ninamwamini mchana wa leo pamoja na wewe, hata kuacha vile ulivyo, hata kuacha ubaki pale. Chukua hatua katika yale maono ulionayo, chukua hatua za utekelezaji. Usiogope, usianze kufikiri itakuwaje. Alitaka kukosea Sauli, akasema mtu kama mimi, mtu kama mimi wa kabila dogo kabisa. Usidharau kabila yako, hata kama watu wengine wanadharau kabila yako, usidharau kabila yako. Wewe sio kabila hilo ulilonalo sasa, wewe ni kabila la kifalme, watu wa miliki wake Mungu. Wewe ni mzao uteule, upate kuzitangaza fadhili za Bwana. Alitaka kukosea kabisa mtumishi wa Mungu nani yule, akasema mimi sina uwezo. Anaitwa Gideon. Akasema tazama matendo makubwa ambayo baba zetu walituhadithia. Bwana akamwambia enenda kwa uwezo ulionao. Kuna uwezo ndani yako. Hata ulipozaliwa ulitoka kwa nguvu, kwa sababu kuna uwezo ndani yako. Nataka neema ya Mungu ikuangukie mwaka huu, ili Bwana atimize makusudi yake, akuinue kutoka ngazi uliopo, akupandishe na kukuketisha pamoja na wakuu, ukafurahie mema ya Bwana, ukafurahie wokovu ulioupata. Usiwe unasikitika, usiwe unanungunika. Uliumbwa kwa makusudi ya Mungu. Kila Kuokoa Mungu alikuwa na makusudi yako. Weka mkono wako mmoja kifuani, mmoja inua juu, huku ukitamka yale makubwa ambayo Mungu anataka kukutendea bila mashaka. Bwana anaenda kutendea, na mimi ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mikono hii ambayo imeinuliwa na watumishi wako hawa. Ninaomba Bwana, yale wanayoyatamka sasa kutoka vinywani mwao, yale ambayo uliwaonyesha, ile inaonekana kama mifupa mikavu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru Bwana na kutabiria hiyo mifupa sasa ibadilike, iwe ni ya biashara, iwe ni ya huduma, iwe ni ya kazi, iwe ni ya kifamilia, iwe ni kwenye afya yake. Bwana, weka muujiza ndani yake Jehova, weka muujiza, mpe kibali kwenye shughuli zake za kazi, mpe kibali pale ofisini Jehova, muinue katika kiwango kisicho cha kawaida katika huduma. Bwana, mpandishe mfalme wa amani, muondolee roho ya hofu, mpe kuchukua hatua, asiwe mtu wa kuahirisha mambo, na kibali chako kiwe juu yake katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia hiyo neema juu ya watu hawa, juu ya wanaume hawa, juu ya wanawake hawa, kuanzia sasa mwaka 2026 uwe mwaka wa utekelezaji katika ngazi mbalimbali. Wanaosoma kutoka ngazi za masters waende PhD, wanaosoma kutoka level ya certificate waende diploma. Bwana, wanaofanya biashara kutoka ngazi ya biashara ndogo wapandishe katika biashara kubwa. Wahubiri, waimbaji Bwana, waombaji Bwana, wasaidie kuinuka katika viwango visivyo vya kawaida, ili Bwana mambo ya ajabu yatokee katikati yao, kama tulivyosikia shuhuda Bwana, asingestahili ndugu yetu Mligo, lakini habari imetoka Ikulu ya kwamba awe mmoja wapo kwenda kukagua vifaa. Mungu, kuna wakaguzi wangapi Tanzania? Kuna mainjinia wangapi Tanzania? Lakini Bwana umetuona hapa, umetutazama. Tazama watu hao waliosimama kwa unyenyekevu mahali hapa. Bwana, thibitisha neno lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na mwanga wa milele uwe mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, mpe kutimiza maono yake, mpe kutimiza ile aliyokusudia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Naomba wote tuseme amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana, tukarudi.
Haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi
Na kitu na kitu kingine,
haulinganishwi.
linganishwi na kitu kingine.
Bwana,
Mwanadamu hawezi,
unafanya mambo
unafanya
ambayo
mwanadamu hawezi,
Bwana unatoa baraka
baraka
ambayo
mwanadamu hawezi,
wewe haulinganishwi,
haulinganishwi na kitu kingine,
haulinganishwi, wewe haulinganishwi.
haulinganishwi na kitu kingine. Haleluya. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Asante kwa ajili ya viongozi wa ibada, watu wa vyombo na sifa. Mungu, tunakushukuru watoto pamoja na walimu wao. Asante wale ambao tumewabarikia, na asante maombi ambayo tumeyaomba leo. Wewe ni Mungu wala sio mtu, wala usemi uongo hata siku moja. Unaenda kutimiza sawasawa na neno lako. Tunapoahirisha ibada hii na kuanza ibada ya maombi, naomba upate kutubariki kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa Yesu Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru. Amen.